Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele. Na yaguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, uweze kuipata kwa wakati. Dirisha la usajili kifunguliwa tu, huenda Yanga ikafanya kazi moja tu ya kutangaza orodha ya kikosi chake na watakaopiga kambi. Kama mambo yataenda sawa, huenda kabla ya ligi kuu Tanzania bara haijamalizika wakatangaza kabisa wanaoachwa bila kupepesa macho. Kocha Mwinyi Zahera amemalizana kiungo mshambuliaji wa kati wa Kariobangi Sharks ya Kenya, Duke Abuya. Mchezaji huyo mwenye umbo kubwa na machachari amemwaga wino kwenye mkataba wa miaka miwili mbele ya Mwinyi Zahera. Abuya ambaye aliichapa mabao mawili Yanga katika mchezo wa robo fainali ya mashindano ya SportPesa ambapo Wakenya hao walishinda magoli 3-2 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Januari 22 mwaka huu, basi ameweza kuingia mkataba huo wa miaka miwili mbele ya Mwinyi Zahera ambaye anataka kukisuka vyema kabisa kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao. Chanzo makini kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans kimeeleza kuwa tayari kocha wao Mwinyi Zahera ameshamalizana na kiungo huyo na kilichobaki ni kutua nchini kwa ajili ya kutambulishwa rasmi kwa mashabiki. Kocha amemalizana na kiungo mshambuliaji wa Kariobangi Sharks ya Kenya, Duke Abuya, ambaye ameingia mkataba wa miaka miwili na kwamba muda wowote mara baada ya ligi kukamilika atatua nchini kutumikia klabu yetu. Huyo Abuya ni mmoja ya wachezaji wazuri sana ambao walitufunga katika mashindano ya SportPesa, kilisema chanzo hicho makini kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Naye kiungo wa zamani wa Simba Sports Club, Jerry Santo, raia wa Kenya, amesema kuwa kama Mwinyi Zahera amefanikiwa kupata saini ya Abuya, basi atakuwa amelamba dume. Namjua vizuri Abuya ni mchezaji aliyekamilika na kwa kweli ataisaidia sana Yanga kama amemsajili. Ni kiungo anayejituma anapokuwa uwanjani na anajua pia kufunga. Na kwa jinsi ligi ya Bongo ilivyo, haiwezi kumsumbua kwa sababu amekomaa kiakili kama mchezaji. Nasema hivyo kwa sababu amecheza ligi ya Kenya miaka kadhaa, kwa hiyo ana uzoefu mkubwa. Kusema kweli, kama Yanga wamemsajili basi wamepata mchezaji mzuri, alisema Jerry Santo. Hivi karibuni ilielezwa kuwa Mwinyi Zahera amepewa fungu la usajili mapema kwa ajili ya msimu ujao kabla ya kuondoka kwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo ambayo yeye ni kocha msaidizi wa taifa hilo, na timu yake ya Congo itashiriki fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2019 huko nchini Misri. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, tetesi za usajili, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.